Mafundi wa jua kali katika kaunti ya Siaya wamelalamikia gharama kubwa ya vifaa ambavyo vinaathiri bei ya bidhaa zao na sasa wanaitaka serikali kushughulikia swala hilo. Kupitia chama chao cha wanajua kali, mafundi hao wameelezea kuwa gharama kubwa ya uzalishaji imewalazimu kuongeza bei ya bidhaa zao, lakini wananchi ambao pia wanabanwa na gharama kubwa ya maisha hawanunui tena bidhaa hizo. Wakihutubia wanahabari, mafundi hao wakiongozwa na mwenyekiti wao Francis Obwanda wametoa wito kwa serikali kupunguza gharama ya maisha haraka iwezekanavyo ili waache kuteseka.
Sisi kama jua kali tunaumia, na ndio maana tuna support mheshimiwa party leader wetu the Right Honorable Raila Amolo Odinga kusema ya kwamba bei ya bidhaa imepanda juu zaidi, si ni kweli? Sisi kama wanajua kali tuko na shida kabisa, hata bei ya chuma, bei ya kila kitu imepanda juu. Wanajua kali biashara ndogo ndogo tunaumia kabisa. Kwa hivyo tunaunga mkono kwa dhati Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aweze kusukuma hii serikali, maisha iweze kushuka chini. Tunaona kwamba sisi gavana wetu wa Siaya ameanza kutimiza hiyo ahadi ya kwamba wanajua kali wengi ambao hawajakuwa trained watakuwa trained, na hata washaunganisha na Siaya Technical Institute pamoja na watu wa Msea, na watu wetu watapata kuenda kutrainiwa na kufanya kazi yao vilivyo. Tena tunaomba gavana kwamba hapa kwa jua kali tuko na welders, tuko na mechanics. Sasa gari yote ya county tungeomba itengenezwe tu hapa na watu wetu within Bondo, Gem, Rarieda, Ugenya, Alego, Usonga, Ugunja. Kazi ya gari ya kurekebisha magari isipelekwe Kisumu, na tuko hapa watu wa Siaya na tuko na ujuzi, si ni kweli? Kwa hivyo gavana wetu James Aggrey Bob Orengo, tuko nyuma yako vile unafanya kazi ya jua kali, tunaomba ya kwamba uendelee kufanya kazi na sisi vizuri namna hiyo, na sisi pia kuanzia Rarieda hadi Bondo, Gem hadi Alego Usonga, Ugenya hadi Ugunja, ikifika mwaka ujao tutakuangalia vizuri na uko na support ya wanajua kali kabisa, tutakupatia kura wakati huo ukifika. Sawa sawa.